Una vitu viwili tu vya kuchagua. Nimesema vitu vingapi?
Viwili. Viwili baba.
Nikuvunje miguu ama ndoa ya mkeka.
Ya mkeka. Ya mkeka baba.
She, fanya kazi yako.
Mwalimu wa madrasa ameketi kwa kiti chake, kusema haki ni yake, anaongeza mizaa katu sehemu ya dini, lakini nyuma ya pazia anafanya mambo yasiyo dini.
Asalamu alaikum.
Yaani we dada unaijua dini vizuri tu ila unaichezea. Sijui una tatizo gani? Una shida gani?
Una maana gani kusema mimi naichezea dini?
Yaani wewe unajiona mgumba mpaka unaruhusu mumeo afanye uni katika madrasa yake na kila mwanafunzi wa kike ampitie. Hivi ni haki kweli? Au unaona ni sawa?
Kwa hiyo nataka kusema mimi ndo namruhusu mume wangu afanye huo uhuni?
Inawezekana yule ni mumeo na wewe habari unazijua. Usitufanye sisi hatuna akili.
Enye macho mnaona shida iko kwa kiongozi. Kama mlinzi maadili haishi kama mwenye msimamo halisi. Neno matamu kwa waamini ni chambo ya hila, lakini vitendo vyake vinachoma kama jila. Anasema tuombe, lakini nyumbani hatendi.
Ah, shemeji wewe. Wapi hiyo shemeji yangu sasa?
Nenda sokoni mara moja.
Shemeji, ulipaswa wewe ukashuhudie ndoa ya mumeo na sio kwenda sokoni.
Ndoa ya mume wangu? Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba mmeo anaoa leo. Tena anaongeza mke wa pili na anaoa ndoa ya mkeka.
Ndoa ya mkeka?
Shemeji, kwani mna ugomvi mpaka mtu anadiriki kuoa na kuongeza mke wa pili?
Shemeji, endelea tu na mambo yako, maana ukinifuata mambo ya watu yatakuumiza kichwa.
Lakini sio kwa ubaya, mimi nimekufikishia tu taarifa.
Anaambia watoto elimu ndo njia, neema iliyopendi. Madui wanapokuja yeye husimama kwanza, lakini kwa kweli maovu moyoni mwake yameanza. Hujifanya mtakatifu mbele za watu wake, akiwa peke yake marufuku yote huzibomoa kwa kelele zake. Kila safu ya maadili imekuwa skrini ya giza kati ya nuru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mume wangu, kwanza nina furaha kubwa sana, japo kila mtu hapa anakubeza, lakini kwa upande wangu nina furaha kwa kuwa umetoka katika uzinifu na kuingia katika ndoa.
Mimi ni kuahidi kitu tu mke wangu kwamba nitakuwa mwanaume bora. Nitakuwa mwanaume ambaye wa mfano kuanzia dunia ianze mpaka hapa ilipofikia. Mimi nitakuwa mwanaume wa mfano kwa sababu sitotoka tena nje ya ndoa. Na yote kwa sababu all of them I love you them. Nawapenda. Nilichokuwa nakitaka nimekipata. Amekuwa mke wa pili. Alhamdulillah, nitake nini?
Na pia naomba uniahidi mume wangu kwamba hautotoka tena nje ya ndoa, maana ulichokuwa unakitaka tayari ushakipata na umekifanikisha pia.
Na kingine ambacho ni kuahidi tu kwenye madrasa yangu, sitokuwa tena mwalimu wa ovyo. Nitakuwa mwalimu wa mfano kuanzia kata, kanda mpaka kitaifa pia. Nitakuwa mwalimu wa mfano Nataka wanafunzi wangu wote wawe wa kike wawe wa kiume, wafike wamalize msahafu, wamalize majuzuu, wasome, wafikie viwango vya kitaifa, wakashindane mashindano ya Qur'an panapo majaliwa inshallah mwakani. Mungu awajalie wanafunzi wangu wafanikishe, wafanikiwe na washindanishwe na washinde kwenye mashindano ya Qur'an. Mungu awajalie, amina. Kwa kingine pia mke wangu mdogo ambao ndio Kimbaumbau, mke wangu mkubwa ambao ndo Tokunyema Chibonge, mpaka raha, najisikia raha sana kupata wanawake wawili ambao wana hadhi tofauti.
Asante kwa kulielewa. Bi mdogo, karibu nyumbani na karibu kwa mume wetu.
Asante.
Leo ndo tumemaliza mwezi wetu wa Ramadhani, twende tukale sikukuu. Nawapenda sana wake zangu, pigile vigelegele basi. Nawapenda sana, twende tukale sikukuu. Habari mabibi na mabwana, naitwa Mambwende bin Mandumba au Mambwende Khan. Poleni kwanza kwa kuwachelewesha kuposti, pia ongereni kwa mfungo wa Ramadhani. Umeenda mwishoni, unaenda ukingoni na unakaribia kuisha. Nafikiri kesho Idi panapo majaliwa. Ni wakaribishe tu ndugu zangu kwamba asanteni kwa kuangalia Mwalimu wa Madrasa, asanteni pia kwa kuangalia Nuru ya Imani. Na kingine ambacho ni jaribu tu kuwaomba ndugu zangu, mtuie radhi ambapo tumejaribu kuwachelewesha, mtuie radhi pia kwa Nuru ya Imani, pia kwa kusuasua, ni kulingana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, pia na mvua zinatusumbua, kuna mafuriko yalitokea. Kwa by the way tumepata changamoto hizo, na niwaombe tena msiache kutusapoti vijana wenu, tunajitafuta. Tunawaomba mtusapoti kila endapo tutaweka kazi zetu, mtusapoti, maana sisi hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Mungu atubariki, Mungu awabariki. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pale Mambwende Khan. Thank you so much.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Nixon Batazali Mkwawa. Jina la usanii ni NJ. Kwenye hii tamthilia ambayo inaruka sasa hivi tunaifikisha final kwenye chaneli ya Mambwende Khan. Nimecheza kama ni mbea, pia vile vile ni editor na ni cameraman. Kwa tunaomba muendelee kutusapoti series yetu hii na zinginezo zote zijazo. Tunawapenda sana.
E bwana, mimi ni director of photography wa tamthilia yetu pendwa ya Nuru ya Imani na mwalimu wa madrasa. E bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mambwende Khan, kulike, comment and share.
Ya, mambo vipi jamani? Mashabiki zetu, kwa majina naitwa Ravan TZ, ni msanii wa filamu Tanzania kutoka Mambwende Khan. Niko hapa mbele yenu kwa sababu ya kuwashukuru mashabiki zetu ambao mmeweza kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Mwalimu wa Madrasa. Mimi kwenye tamthilia ya Mwalimu wa Madrasa nimecheza kama kaka ambaye ni kaka fulani hivi ambaye anasimamia sana maadili, hapendi mdogo wake apotee. Na kwenye tamthilia hiyo Sami ndo alicheza kama mdogo wangu. Lakini pia tumefika hitima au mwisho wa tamthilia yetu au series ya Mwalimu wa Madrasa ambayo tuliamua kuirusha kwa ajili ya kuelimisha watu kwa kipindi hichi kifupi cha mwezi wa Ramadhani. Lakini soon kuanzia sasa pia tuna tamthilia mpya ambayo tutaiweka wazi ambayo pia itapatikana katika channel yetu ya Mambwende Khan. Msisahau jamani kusubscribe, kulike, kucomment, pia kufuatilia kazi zetu ambazo zipo katika channel ya Mambwende Khan. Pia msisahau kuingia katika TikTok ya Mr. Lavan. Ingia utaona vipande ambavyo vitakupeleka moja kwa moja katika chaneli ya Mambwende Khan. Tunawapenda, shukran sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Niwatakie sikukuu njema.